Semaje, habari gani?
Bana, safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika salama Dodoma na tunapumzika hapa tukisubiri baadaye kuelekea mazoezini uwanja wa Jamhuri, na baada hapo tutaelekea tutasubiri mchezo wetu.
Tuzungumze kwanza safari jinsi ilivyokuwa tangu jana. Timu imewasili Dar es Salaam kutokea Zanzibar, lakini pia siku inayofuata kwa maana hii leo safari nzima ya kuja hapa Dodoma.
Ya, tumerejea jana Dar es Salaam kutoka visiwani Zanzibar ambako tumeacha historia kubwa, tumeacha Zanzibar inachemka kwa furaha na raha, na tukarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya mchezo wetu mwingine wa ligi kuu ya NBC. Tumesafiri hii leo asubuhi kuja hapa Dodoma na tumefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wanapumzika hivi sasa na jioni tutakwenda katika uwanja wa Jamhuri kwenda kufanya mazoezi na kuangalia mazingira ya uwanja yamekaaje, ili mwalimu Fadlu na wataalamu wenzie waweze kupanga mipango kulingana na hali ya uwanja. Kiujumla, kama Simba Sports Club tuko tayari kuelekea katika mchezo huo.
Tuje kwenye eneo la wachezaji wote ambao wamesafiri mpaka hapa Dodoma, hali zao zikoje, na pengine kama kuna aliyebaki Dar es Salaam, nini ambacho kimembakisha?
Ya, wachezaji wote wapo katika hali nzuri na wapo wachezaji ambao wamebaki Dar es Salaam. Tumesafiri na wachezaji 21, 22, yes, wengine wamesalia Dar es Salaam. Waliobaki wamebaki kwa sababu ya mzunguko. Mwalimu ameamua kumbakisha huyu, yani game plan ndio ambayo mwalimu anaitumia kuamua nani anasafiri nao. Ukitoa Yusuf Kagoma ambaye yeye amebaki kwa sababu ya majeruhi, na Yusuf Kagoma jeraha lake madaktari walishauri apate muda wa kupumzika kidogo, ili atakaporejea uwanjani jeraha lake ndio limepona kabisa kulingana na matibabu ambayo anapewa, lakini asiendelee kucheza ili asije akaumia zaidi akakaa nje kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo anaendelea kupata matibabu huku akiendelea kupumzika, na michezo yake ni miwili ya mapumziko kwa maana dhidi ya Azam FC na huu wa Dodoma Jiji. Mwingine ni Mzamiru Yassin ambaye bado anasumbuliwa na jeraha la kidole, lakini maendeleo yake hivi sasa ni mazuri, ameshaanza mazoezi na wenzie. Joshua Mutale ni katika mpango wa rotation ya mwalimu pamoja na Saleh Karabaka, lakini vile vile Ladack Chasambi ameingia kikosini, tumesafiri naye pamoja naye Aishi Salum Manula, Ali Salim Katoro yeye amebaki Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndiyo rotation ambayo mwalimu anaifanya, na hii ni ishara ya kwamba hivi sasa tuna wachezaji bora kwenye kikosi chetu. Ndio maana mwalimu anakuwa na uwanda mpana wa kuchagua. Yaani wachezaji wa Simba ni kama buffet. Unaanza kuna wali, kuna pilau, kuna biriani, kuna ugali, kuna ndizi choma, kuna ndizi nyama, kuna ndizi mzuzu, kuna ndizi Bukoba, kuna ndizi Kigoma, kuna ndizi Dar es Salaam. Yaani ni wewe mwenyewe ndio utaangalia sasa. Alafu kuna kuku choma, kuna kuku mchuzi, alafu kuna nyama choma, kuna nyama mchuzi, kuna nyama ukaanga, kuna makange, hiyo ndio, kuna samaki sijazungumzia, kuna chuchunge, kuna dolphin, kuna kibua, kuna sato, kuna sangara, kuna megebuka, kuna wale samaki fulani wako Morogoro, bwawa la Mindu, wadogo wadogo, mwidu. Kwa hiyo unachagua mwenyewe ule kitu gani kwenye buffet la kitajiri kama hilo. Hiyo ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu anaangalia tu hapa. Leo naondoke na Aishi Manula, kesho naondoke na Ali Salim, kesho kutwa Abel Hussein, kesho kutwa Musa Kamara. Nije huku niondoke na Kevin Kijiri Kimondo, niondoke na David Kameta Duchu, niondoke na Valentin Nouma, niondoke na Shabalala, niondoke na Karaboue Chamou Inspector, niondoke na Abdulrazak Hamza, niondoke na Che Malone ama niondoke na Okejepha, nimchukue Debora Fernandes Mavambo ama niondoke na Yusuf Kagoma. Hilo ni buffet kaka.
Kaka raha.
Hilo ni buffet. Hilo ni buffet baba. Simba Sports Club ni kama buffet. Sio buffet la ugali nyama ni sahani mbili tu. Ni buffet limeshiba kaka. Yaani ukipanga hilo buffet ni kama kutoka Mwenge mpaka Kunduchi.
Hapo umepanga masinia tu, ndio Simba Sports Club hivi sasa. Kwa hiyo mwalimu anajinafasi, amke na nani, asafiri na nani, aondoke na kila anayepangwa ni moto kaka. Kila anayepangwa ni moto. Sasa ndio Simba Sports Club tumefikia hapo hivi sasa. Mwalimu ana uwanda mpana wa kuangalia nani amchague, nani aondoke naye. Kwa hiyo waliobaki wanabaki kwa sababu hizo za kitaalam, na aliyoondoka nao anaondoka nao kwa sababu za kitaalam.
Tumalize kiufupi, semaji. Dodoma Jiji tutawakaanga, pumzi ya moto au ubaya ubwela?
Kwanza lazima wana Simba watambue hii ni mechi ngumu sana. Dodoma Jiji kocha ni Mecky Maxime. He is top coach kwenye mpira wetu wa Tanzania. Unapozungumzia makocha wazawa, makocha manunda, makocha wenye maarifa na uzoefu mkubwa, huwezi kuacha kumzungumzia mwalimu Mecky Maxime. Na sisi kama Simba tunamkubali pakubwa kwa ubora aliokuwa nao, na mara zote mechi ya Simba na Mecky Maxime huwa ni mechi ngumu kweli kweli. Alipokuwa Singida tulipata naye tabu, alipokuwa Kagera tulipata naye shida, alipokuwa Mtibwa tumepata naye shida. Kwa hiyo ni kocha mgumu kusema kweli, ana maarifa mengi na ana uzoefu na haogopi kitu. Unajua binadamu akishaondoa uoga basi anaweza kufanya lolote. Na Mecky ameishi kwenye mpira huu kwa muda mrefu, lakini ana wachezaji waandamizi wa kongwe ambao wanafahamu soka la Tanzania. Kwa hiyo lazima mashabiki wa Simba watambue kesho tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli. Lazima tuingie na akili timamu. Lazima tuingie pale tukiwa tumejiandaa vizuri. Ukienda hovyo hovyo anakuvua taulo bungeni. Kwa lazima uende umejidhatiti na kujipanga vilivyo. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini tunaamini katika ubora tuliokuwa nao. Tunaamini katika wachezaji tuliokuwa nao. Tunaamini wachezaji wetu wanajua namna ya kupambania matokeo. Na mimi naamini katika wao wachezaji wetu wameshaonja ladha ya ushindi. Wameshaona raha ya kupata matokeo mazuri. Wanaona namna ambavyo tunashangiliwa tukipita mitaani, mpaka na miti inatushangilia, mpaka magari yanatushangilia, mpaka viumbe hai wengine sijui kuku, bata, jogoo wakiona Simba Sports Club wanatushangilia kwa sababu ya kufanya vizuri. Wachezaji wetu hawataki kuipoteza hii atmosphere, wanataka waendelee kushangiliwa na kuwapa raha wana Simba. Kwa hiyo naamini kesho itakuwa ni vita ngumu, itakuwa ni mechi ngumu, lakini the best team itakwenda kushinda. Na unapozungumzia timu bora hivi sasa unaizungumzia Simba Sports Club.
Asante sana semaji.
Asante.